Ila vitu husika majibu vinayo. Amen. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo yanakuwa yanaonekana yana giza, yamefunikwa giza, hatuoni pa kupita, lakini ni kwa sababu si wenyewe ndio tupo gizani. Yaani shida sio yale maeneo yana giza, shida ni sisi tuko gizani, kwa sababu maandiko yanasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Aliye juu kuna kitu ambacho yeye hakijui. Hapo anasema kwamba atakapokuja huyo Roho na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana asifiwe. Sasa swali linaanza kuwa, kwa mfano yaani mambo yajayo tu, hata tufanye Oktoba 29 tu hapa, habari yake unayo, yani tukiuliza kwamba bwana kinaendelea nini, sababu baadhi ya watu ndio hivyo, labda si wamekimbia, wamesema watarudi baada ya uchaguzi. Ni miongoni mwa wale ambao hata kama ukasema ninyi hammo gizani, kutokuwa gizani sio swala la kuongea. Amen. Ni swala la wewe, kwa sababu swala la aliyeko gizani na ambaye yuko gizani watatofautiana tu. Huyu aliyeko gizani atakuwa anapiga hatua, kuna namna anakuwa kesho haionioni, ila aliye kwenye mwanga kama hadi kule kule mbali kabisa anakuona, kesho tu hapa inakuwa sio kitu kinachompa shida. Kwa ni kitu ambacho mtu akionekana sura yake, maisha yake, vile anafanya mambo kwa uhakika mkubwa, japo hata waliogizana wenyewe kuna wakati wanajitia moyo na kuamini mambo yako salama. Kwa jambo kubwa ninaloongea hapa, naongea kwamba hata juzi mzee alikuwa anaomba kwamba mimi nijuacho, pamoja na hivi tunavyoabudu, ila bado Mungu anaweza akadhihirika aidha kupitia maisha yetu au kupitia wale waliolipa gharama. Anaweza akadhihirika kwa namna ambayo ni zaidi ya hii. Amen. Ni zaidi ya hii, kwa sababu mimi nilikwambia hata nikiwa pale Mbeya, na nitaendelea kurudia kuongea kwamba mzee anaposema fikiri zaidi ya wazee, lugha iliyonyoka, lipa gharama zaidi ya wazee waliolipa. Amen. Sasa ukisikia sijui wanasema nani Kolola alikuwa anaomba sijui toka saa 6 hadi saa 10 kila siku. Unajua maombi, katika kitu nimekigundua, maombi sio swala la yani yale yenyewe utakayokuwa unaomba yana flow kiwango gani, sio swala la yale utakayokuwa unaomba. Yani maombi ni kama kanamna fulani ambako wewe tu utajiweka kwenye nidhamu ya kuwa mbele za Mungu. Saa hiyo unaomba yanaeleweka, hayaeleweki, yananoga, hayanogi, haujisikii vizuri. Kwa sababu chukulia tu mfano mdogo wa mikesha ambayo tunafanya hata Ijumaa hapa. Sijajua kama ni kwangu mimi au la, lakini mimi Ijumaa inakuwaga siku ya tofauti sana. Yaani siku ya Ijumaa toka mchana jioni inapofika hivi, hapo anashangaa mbona kama ni kutokula, na siku nyingine mbona muda unapitaga sijala. Lakini bila kujalisha yale maombi labda yanaitwa ya mkesha, bila kujalisha yani swala la utakapokuwa unayaomba, bila kujalisha utakuwa unapigana na vita kiwango gani, mara nyingi Mara nyingi mimi Jumamosi huwa yani haiamkagi sana zinapokuwa zimeamka siku nyingine. Bwana asifiwe. Sio mara zote kile ambacho nakuwa naendelea nacho pale, namna tunayoomba, sio mara zote nakuwa rudi kwa mfano labda hata kwenye hii mifungo sio ya siku 2.5 hizi, sio mara zote inakuwa inanoga. Yaani wakati mwingine ni vitu tu fulani ambavyo vinakuwa ni vinaburutwa, ila uelewi chochote kinachoendelea. Sasa wakati fulani niliwahi kutafakari nikasema, sisi walokole tunataka kumwabudu Mungu ambaye watu wa Biblia hawakuwahi kumwabudu. Kwa sababu unavyomuona Shadrach, Meshach na Abednego wanaongea, wanasema kwamba Mungu tunayemwabudu na atatuokoa na tanuru hiyo iwakayo moto. Lakini kama atatuokoa, hiyo lugha, yani lugha iliyotumika pale ni lugha inayoonyesha huyo Mungu wana uhakika naye, lakini sio ya 100%. Amen. Mungu aliwaonekania watu, aliwapigania watu wakiwa tayari wamekaa kwenye mfumo fulani. Amen. Tofauti yetu sisi ni kwamba sisi Mungu nataka hadi tumuone kabisa. Ndio maana hata wakati tunaomba hapa mzee akasema kwamba haya maombi tunayoomba tukiwa wengi haya, shetani anaweza akawa anakuambia mbona ni kama watu ndio wanaondoa uwepo. Ndio maana baadhi ya watu pale Mbeya wanaombeaga nyumbani kwa sababu wakija kuombea kwa watu ni kama watu wanaondoa uwepo. Lakini ukweli ni kwamba ndio hiyo akawa anasema mzee kwamba kimsingi shetani anakuwa anajua nguvu ya maombi, mnaweza mkaomba pamoja. Kwa hiyo atataka tu wewe unaomba peke yako. Nguvu kwa maana ipi? Sio tu kwa maana wewe moja kwa moja maombi yako yataleta matokeo. Kwa maana nyingine pia ni kwamba wewe utamhamasisha, utamchochea mwingine kuomba na yeye ataomba. Au maana nyingine ni kwamba wewe unaweza ukalegea, yule mwingine akawa ameomba kwa hamasa zaidi akakuchochea, na namna nyingine nyingi kama hizo. Ukumbuke kwake yeye swala la wengi, yani wengi kuwa na miongoni mwa hatua nzuri za baraka na neema, sio moja kati ya kitu ambacho yani kwake yeye ni kufeli, kwa sababu daima shetani huwa anaweka ufahamu kwamba hatua ile pale huwezi ukafika, namna zile huwezi kuwa nazo, na vitu vingine vingi kama hivyo. Amen. Sasa naongea nini hapa? Kwamba tukiwa kama hivi kwamba kufikiri zaidi ya wazee ni kulipa gharama zaidi ya wazee. Na kitu nilichokuwa naongea hapa ni kwamba mwisho yote kwenye mazingira, mfano wa unayosikia labda mzee Kulola alikuwa anaomba kila siku saa 6 hadi saa 10. Mimi nijuacho, yani sijajua, ila nijuacho, nishawahi kuwasikiliza watu wengi sana wanafundisha maombi. Ni kama maombi ni kitu ambacho pamoja na huo msaada wa Roho Mtakatifu, pamoja na vitu vyote, ila ni kitu ambacho karibu mara nyingi utakapokuwa unakiendea kitakuwa kinakuonyesha ni kama hakukuwa na haja. Yaani ndio nidhamu ulionayo inaweza kupelekea wewe unakutana na wingu fulani au wingu fulani leo linakufunika, lakini inawezekana wakati mwingi ikawa ni katika mazingira yale ya kuonyesha hakukuwa na haja. Bwana asifiwe. Yaani kwa maana ipi? Kwamba ndio kuna wakati wewe unakuwa nani, Unaona kabisa, ngoja nikaombe, maombi yalinisaidia pale na pale, maombi yalinipa nguvu zile, yalinivusha pale, ngoja nikaombe, kwa vyote vile nitapiga miongoni mwa hatua za baraka na neema. Amen. Lakini hivi hapo ulikuta chaneli gani? Maana hiyo vitu vyenyewe ulikuta chaneli gani?
Rekodi kawaida.
Unarekodi kawaida. Lakini mwisho yote ni kwamba nidhamu ya kupatikana kwenye jitihada au kwenye bidii aina moja ndio ambayo inaweza kapelekea mtu awe na hatua fulani ya baraka. Kwa hiyo kama ambavyo nilisema jana na nitaendelea kusema kwamba kuna baadhi ya vitu hata kama sio vikubwa kihivyo, ila naanza kuona ni kama kuokoka inawezekana. Mimi sio kama yule aliyebandika kibao kwamba mimi kuokoka haiwezekani. Kuna bwana mmoja pale Mbeya amebandika kibao nyumbani kwake kwamba mimi yupo kanisani na anaomba kweli. Anaomba, siku nyingine anakuja hata mchana, anaomba analia, lakini nyumbani amebandika kibao kwamba mimi kuokoka haiwezekani. Anasema mimi nikiangalia hata watu wanaosifia sifia hapa kanisani naona kiujumla ukweli kabisa ulivyo kwenye wokovu ni kwamba wewe yule unayemuona yuko mbele, yeye mwenyewe pale ukimuuliza hajioni yuko mbele, yani anajiona ni kama kopo fulani empty. Yani iko hivi. Ndio maana kwenye kitabu cha Maombi Machache mzee ameandika kwamba maombi mengi yatakujulisha kujua ukubwa wa wema uliofanya au ukubwa wa kosa ulilofanya. Na akasema miongoni mwa karata shetani anaicheza ni kwamba karibu kila jema utakalolifanya anakuaminisha hola, hamna kitu, hakuna cha maana ulichofanya. Sasa ako kaeneo ndio ulimwengu ambao unajua kwa nini hata wakina mama wanakuambia walikuwa na kesha au walikuwa naomba kila siku na wanalala kanisani kila siku, ila swala la yeye kuwa anapita labda njiani na kijana kumkimbia kwenda kujificha kwenye miba, yani kwa yeye na maisha na ile nidhamu aliyokuwa nayo alikuwa haoni kama nidhamu hii ndio ya kupelekea mtu anikimbie. Sijui unanielewa lugha ninayoongea hapo. Yaani hakuna wakati ambao ukiwa na nidhamu fulani shetani atakuwa anakuonyesha kwa nidhamu hii utaenda kutokea kuwa wa ajabu. Huo wakati haupo. Yaani atakuwa anakuonyesha pamoja, anakuwa anakuonyesha pamoja na maombi, lakini mbona umeendelea kuwa wa kawaida? Umeendelea kuwa wa kawaida. Ndio maana hata siku moja mzee aliwahi kufafanua kuhusiana na tamaa au wazo la tamaa, kwamba ukimzungumzia shetani hata Yesu wanaposema sijui nyoka alimjia akamwambia badili jiwe liwe mkate, sio nyoka. Shetani ni either vile ambavyo kama ni umefunga akili zako tu zinaweza kazi nakwambia, si unakaa hapa mkate ushusha tu, yani ni ushawishi wa kufanya vibaya. Amen, ambao unaweza ukaanzia hata ndani yako wewe. Ikiwa ndani yako wewe ule ushawishi umeshindikana, ule ushawishi ndio unaweza ukatokea nje yako wewe. Lakini kikubwa ambacho unataka ufahamu, shetani ni ushawishi wa kufanya vibaya. Hivi unajua dhambi ukiita dhambi, unajua dhambi kama dhambi yenyewe ni kitu fulani ambacho, yani sijui nitumie lugha gani unielewe, ni kitu fulani ambacho shetani akiwa anakushawishi ufanye dhambi ni kwa sababu ana matumizi na ile dhambi baada ya wewe kuifanya. Amen. Matumizi yake ni kwamba ukishaifanya Yaani kuna namna ambazo ataanza kuingiza huzuni, ataanza kusema kwa hivi ambavyo umekosea na hapa kuongea, wewe hautakuja uweze kuongea vizuri. Kwa hivi ambavyo umejibu na hapa kwa hasira, yani ataanza kutumia lile kosa ulilolifanya kukuvunja moyo kwenye maeneo mengine. Sina maana kosa lenyewe halina madhara, ila mara nyingi makosa au dhambi huwa inakuwa ina madhara makubwa, kwa sababu baada tu ya kuifanya shetani huwa anaanza kusimama kwenye ile dhambi, kuanza kukuonyesha wewe hakuna mahali kokote utakakoenda. Bwana asifiwe. Na gharama na ugumu wa kuitubu dhambi huwa inakuwa sio tu ukubwa ile dhambi yenyewe pamoja na madhara ile dhambi yenyewe, lakini madhara ya dhambi yenyewe yanakuwa psychologically, kisaikolojia kabisa, kwa sababu kwa kadri ambavyo shetani anakuwa anakuambia kwamba hapa wewe huwezi kwenda kuwa yule, psychologically tayari na wewe unakuwa unaona kweli hapa hamna kitu. Yaani labda uwe sijui ulikuwa na uelewa gani ambao ulikuwa imara sana. Amen. Ndio maana unaweza kukuta kama hivi labda kama akina mtumishi Hezekia, hayo makosa ya kukutwa na message kule kule makanisa mengine hata sio makosa. Okay, hatusemi utakatifu ni kujifanisha na makanisa mengine. Amen. Ndio, labda moyoni tayari lilishaumbika jambo baya au kusudio baya, lakini Mungu si ndo anakupenda, ameshakuumbua, vimekuwa wazi. Maana tayari kule hujafika. Yaani kwa nini huyu mtu sana kwa anaona mi basi kama hivyo bora tu nikajinyonge? Sio ukubwa lile kosa alilofanya. Sio ukubwa lile kosa alilofanya. Ni kwamba shetani ana uwezo mzuri wa kutumia kosa hata kama ni dogo. Kwa sababu mzee alishaisema, kwa mfano zinaa, hata ikitokea umekubaliana kabisa na kijana au na binti, mkakodi hadi gesi, mkaingia ndani, mkavua nguo pale pale, ukasema hamna, mimi navaa sizini, hapo wewe hujazini. Yaani mzee alishasema hapo wewe hujazini. Yaani kwa vyovyote vile hapo wewe hujazini. Sasa kwa nini wakati mwingine wanatumia lugha hizi? Anataka kujulisha kwamba kimsingi dhambi ni ile dhambi yenyewe. Yaani ile dhambi yenyewe. Hivi vingine ni ukuta wa kukuongezea umbali usiendee dhambi yenyewe kwa sababu ya madhara ya dhambi. Sasa narudi hapa kwamba kuna kitu nakielezea hapa. Mimi bado naendelea na somo la gharama ya kuokoka. Kuna kitu nakielezea hapa kwamba maisha tunayokuwa tunaishi kwenye wokovu, let's say kama ni unaomba kila siku au kama ni unafanya una nidhamu fulani, hakuna wakati ambao adui atakuwa anakuambia kwa nidhamu hii wewe utaenda kuwa yule. Yaani kwanza kwa mfano juzi hapo wakati mzee anasema sisi tupitize kuomba, mimi nikaombaomba hapa, baadaye nikaona mbona kama vile wingu kama lipo hivi. Lakini kuna wakati mwingine sauti hata za uongo zinakuwa zinakujia. Yaani nikisema sauti za uongo maana yake ni kwamba unakuta hata kama hujawahi kuomba kwa namna hiyo, ila shetani hakutazamishi namna hiyo, anakutazamisha kwamba ila ulishawahi kuomba, uliwahi kuzama zaidi ya hapa. Kwa sababu unajua uhalisia ulivyo, yani uhalisia ulivyo ni kwamba hakuna maisha ambayo utaishi au hatua ambayo utafikia shetani yeye ataacha kuja kwako kukusemesha, kukushawishi. Ndio maana Sulemani alisema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Hakusema kwamba ni mwongofu mpya ndo atashawishiwa.
Yeyote yule, yani yeyote yule anashawishiwa. Swala ni kwamba utakaposhawishiwa utatakiwa kuwa na ufahamu ambao utakufanya usikubali. Yesu alisema, aliombea wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake majaribu yatakuja na yatakuwa na lengo nyie muingie, ila kazi ya maombi ni kukuwezesha kuto kuingia, sio kuyaondoa. Bwana asifiwe. Lakini sisi kwa sehemu kubwa tunavyookoka, tunavyomkiri Yesu, tunavyoomba maombi. Unajua maombi huwa unataka yafanyaje? Yaiondoe kabisa dhambi, yani itoweke kabisa. Tuwe tunaishi kwenye ulimwengu ambao wazo shetani awe hawezi kukuwazisha wazo lolote, lakini huo ulimwengu haupo kwa sababu Yesu na levo zake za kiroho, tena akiwa ametoka kwenye, unaweza vyovyote, ukiita kwenye mfungo, ukiita kwenye uwepo wa Roho kwa siku 40 hamna shida. Lakini we ita hata uwepo wa Roho, jaribu kuimagine uweponi, umetulia uweponi siku 40 huoni njaa. Siku 40 zimeisha, umetoka uweponi, umeshatoka tu uweponi, cha kwanza shetani anakuja. Hivyo unamwona shetani na adabu hapo? Kwa uwepo kama huo, unaona shetani angetakiwa kuja kweli hapo? Sasa wakati mwingine mtu ukimwambia pale mahali ambapo uwepo wa Mungu na kuwepo na uwepo wa shetani unakuwa uko karibu pale pale. Sasa hamna bwana, acha kudanganya watu. Ndio ukweli. Ndio ukweli, kwa sababu huyu Yesu alifunikwa na Mungu siku 40 aoni njaa. Siku 40 aoni njaa. Baada ya pale ametoka tu kwenye anasema maandiko yanasema aliongozwa na Roho jangwani siku 40. Njaa haoni. Bwana asifiwe. Njaa haoni, yani sio anapambana na mfungo, njaa haoni, haipo kabisa. Alafu anatoka hapo, shetani naye ndo anamjia. Hivyo nafikiri kwa uonavyo wewe kwamba kuna uwepo wa Mungu utakuwa nao, uwepo fulani ambao shetani hatakujia. Bwana asifiwe. Kuna kitu hapa, yani kuna kitu hapa ambacho ni ufunuo. Yaani tukisema ufunuo ni kwamba kuna kitu unaweza kuwa wewe hujawahi kufundishwa, hujawahi kusoma popote, hujawahi kujua, lakini unakuta tu kimekuja kwenye akili, ila kina ukweli kwamba haya maisha unayokuwa nayo, nidhamu fulani unaweza kuwa nayo, hakuna wakati ambao moja kwa moja shetani atakuwa anakuambia kwa nidhamu hii. Kwanza hapo naelezea vitu viwili. Moja, nidhamu fulani tunaweza kuwa nayo huwa haionyeshi dalili kama kuna eneo tunaenda. Lakini eneo la pili ni kwamba pamoja na ile nidhamu, kwa sababu shetani always atakuja kukushawishi. Akija kukushawishi unakuwa unaona mbona ni kama pamoja na ile nidhamu yangu hakuna chochote cha maana. Amen. Kwa sababu mzee alikuwa anasema juzi kwenye ibada kwamba mimi na hawa akina Ipiana sisi hatukushinda zinaa kwa sababu tu tuliishinda. Kuna wakati tulikuwa tunapambana nayo. Bwana asifiwe. Ukimsikiliza vizuri utagundua mahali popote kushinda sio swala la unajua ukishasema kushinda maana yake kuna mapambano. Japo wewe unaweza kuwa una nguvu zaidi, unaweza kuwa una uimara, unaweza kuwa mbabe, lakini kuna kitu kinatafuta kupambana na wewe, unakishinda kwa urahisi kwa sababu kuna nguvu ya ziada unayo. Amen. Ndio maana jana kwenye group moja yule mtumishi Esther Mloa akasema, watu alikuwa anamshuhudia mtu kwamba watu wanajadili kwa huyu mtumishi anataka kuwa kama Sifa, japo Japo yeye alikuwa anamshuhudia mtu kwamba japo mimi mwenyewe sioni pa kupita. Mimi nikawa nasema hamna, hata wewe Sifa mwenyewe kama ni kuweza, aliwezeshwa na Mungu. Aliwezeshwa na Mungu, lakini kama hiyo haitoshi, mbona wakati mwingi tu alikuwa anashuhudia kwamba zinapigwa? Kwa swala kuweza, hauwezi kwa sababu umezaliwa kuweza. Hauwezi kwa sababu umeteuliwa kuweza. Ni swala tu la kwamba moja, unatakiwa utafute nguvu za kushinda, lakini pili, unatakiwa tu unafahamu taaluma ya kupigana. Amen.
Amen.
Jambo ninakuwa naliongea hapa na naweka sawa kitu kimoja kwamba nidhamu fulani na naweka sawa kwa sababu ni kitu kimeanzia kwenye akili yangu. Okay, jana nadhani niliomba sijui sikulala sijui kwaje, mpaka baadaye nikajikuta nishapitiza kwenye usingizi, lakini nafikiria niendelee na haka kamaisha, nafikiria japo ndo hivyo, shetani naye mkongwe wa vita. Kwa hiyo ukishaanza kusema sasa hivi, lakini nafikiria kwa sababu kwanza kuna kaufunuo nimekapata kwamba maombi yani sio tu wakati wote vile anakuwa anakubali kiwango gani. Maombi wakati mwingine tu ni ile kwamba niko hapa Mungu, haeleweki. Hata wewe mwenyewe unaona haeleweki, lakini niko hapa. Yani mimi mwenyewe sielewi ila niko. Sasa kwa ile staili tu ya labda kuyakomalia haeleweki kabisa, lakini huko ukweli ni kwamba nafahamu hakuna maisha unaweza ukaishi shetani akawa anakuambia kuna mahali unaenda kutokea, lakini nafahamu yako maeneo yanayofanya watu wawe wenye nguvu sana duniani, na miongoni mwa maeneo hayo basi ni maombi. Amen. Kwa kama nilivyosema kwamba mtu yeyote yule, yeyote wewe unamuona ana nguvu sana, ndio kwa kadri unavyokuwa unasogea mbele, kuna hatua ambayo unaweza kufika ambayo utambuzi wa vile alivyo yeye ni nani unakuwa mkubwa. Unajua kwa nini? Yaani kwa mfano wewe ukakua ukafikia hatua ambayo ukakuta mitaani kila unapopita, mtumishi unatubariki sana, mtumishi, unaanza kujiona nitakuwa mimi najichukulia kawaida eti. Kwa automatic utajikuta unaanza kubehave, unaanza kuwa na tabia zinazoendana na vile unavyochukuliwa. Amen.
Amen.
Kwa sababu mimi na wewe hata hivi tunavyoongea ni inaendana na vile ambavyo watu wananichukulia. Na kuhakikishia hizi ya si unatubariki sana zinabadilisha wewe kuongea kwako mbele ya wale watu. Utaanza kujipanga kwamba nisiongee lolote. Kwa nini? Kwa sababu nikiongea lolote wataanza kuchukulia kumbe alikuwa kopo tu. Tulikuwa tunachukulia kama vile ni mtu ana vitu fulani vya maana. Bwana si.
Amina.
Kwa mwisho wa siku mwenendo unabadilishwa na vile watu wanavyokuwa wanakutazama, kukuchukulia, kukuzungumzia na vitu vingine mfano hivyo. Sasa naongea nini hapa? Kwamba aina fulani ya maisha, aina fulani ya nidhamu unaweza kuwa nayo kwa siku nyingi. Ni nidhamu ambayo hakuna sauti yoyote inaweza ikawa inaonyesha unaenda kuwa yule, utaenda kuwa yule, lakini ni nidhamu ambayo inamuunda yule, inamuunda yule hata kama hakuna sauti inayokuambia unaenda kuwa yule. Amen. Nimewambia juzi hapa kwamba Nilikuta kipande fulani cha Moses Kulola kwenye Facebook, alikirusha mtu akawa anasema vijana wa Injili mko mnaikimbizia hii dunia. Sasa akawa anasema tuonyesheni basi hiyo dunia imewapa nini? Yaani hii dunia mnayoikimbiza imewapa nini? Anahubiri pale, analia, anasema imewapa nini? Tafuteni kitu cha maana, tafuteni kitu cha thamani. Lakini baada ya hapo akawa anasema nilivyokuwa kijana nilimwambia Mungu siutaki ujana, nifanye niwe mzee, kwa sababu nilikuwa siyataki majaribu ya ujana, ila Mungu amenileta kwenye huu uzee. Sasa hivi sina nguvu tena kama nilivyokuwa kijana, natamani ningekuwa kijana. Sasa huyo anayekwambia anatamani angekuwa kijana, yaani anayekwambia anatamani angekuwa kijana, ni alikuwa kijana kijana kweli, si unaelewa? Yaani alikuwa kijana kijana kweli, ni kijana. Haya maombi au mahali pengine atatembea kwa mguu, ataenda atahubiri, ni kijana. Hii miujiza hii, yani ni alikuwa kijana kijana kweli, sio hivi. Naongea nini? Yaani kitu gani ninachokuwa nakiongea hapa? Kimsingi wewe na mimi tukiuona ujana labda kama ni wa mzee pale, tukiuona ubinti wa mama, wakati mwingine akiuelezea aidha yeye au mzee, unaweza ukawa unaona ni kama ni wa kawaida. Yaani ukikaa hivi unasema alikuwa anapiga hadi t-shirt ya 50 cent, ni kama ni wa kawaida hivi, yaani ni kama alikuwa tu mpagani fulani hivi. Na kimsingi hata yeye mwenyewe anaweza kukuambia mimi nimekuwa hivi, ni elimu hizi za mzee. Ila inawezekana yale maisha aliyokuwa nayo, ya kumpenda Mungu, ya ucha Mungu, ya kuombaomba, ya kupatikana sana kanisani, yalikuwa anamtengeneza kwenye mazingira ambayo hata kama wakati mwingine atakataa vitu vya wanaume, yani ni bila yeye kujijua, sio, unaelewa? Yani ni vitu vinakuwa vinafanyika juu ya ufahamu wake. Ni kwamba wewe unakuwa kwa mfano unakataa kitu ambacho kikawaida wewe ungekihitaji, ama ambacho hujui ni ufahamu gani umekupa kukikataa hicho kitu, ila umekikataa. Bwana asifiwe. Yaani naongea kitu gani? Kwamba mwisho yote ukiona ukimsikiliza sasa, kama vile unaweza kusema hawa ndio wazee ambao walichezea ujana, wamefika uzeeni huku wanaanza kusema natamani niwe kijana. Hapana, yani ni ujana waliutumia, lakini bado wanaona kama wanawiwa deni. Amen. Wanawiwa deni kwa sababu maisha ya mcha Mungu kabisa, maisha ya mtu anayetaka kumtokeza Mungu always anakuwa anajiona ni mdeni, ni muhitaji. Amen. Akina Paulo wakiwa wameichakaza ile Asia, wana makanisa wanaandika, wanasema sijidhani kuwa nimefika au nimekwisha kushika, bali nafanya jambo moja, na asahau ya nyuma na kaza mwendo kwenda mbele. Amen. Si watu wanaokaa na kusema kwa yale niliyofanya nyuma, inatosha, hata hapa nikiondoka inatosha. Hamna. Wanasema na asahau ya nyuma na kaza mwendo kwenda mbele. Maana ya moja kwa moja nini? Ucha Mungu kabisa ni kujiupgrade hadi level ya Mungu kuumbika juu ya umri. Lakini Wakati ambao anakuwa anaumbika, watu wengine aidha kutokana na udhaifu wa imani zao wanaweza kumuona, ila we mwenyewe unakuwa umuoni. Ndio maana sisi tuna shauku na hatua alionayo mzee, ila yeye mwenyewe anashangaa kwa nini Mungu ametupa kuishi kwenye dunia kama hii. Sasa hiyo ni taaluma ambayo tunatakiwa kuendelea na wokovu wenyewe umetengenezwa hivyo. Amen. Wokovu umetengenezwa hivyo, yani wakati mwingi, yani ukimkuta tu mtu fulani ni ameokoka, ila ana nyakati nyingi za kujimwambafai. Hamna kuokoka kwenyewe kuko hivyo. Ndio maana unamkuta kama vile labda mzee ana hatua kubwa, alafu anakuja hapa anaomba maombi, anasema ni wanyonge. Sasa wakati fulani wakati anatoa ile tenzi nina haja nawe, kule mwishoni akawa anasema kuna watu wananitegemea, wanajua mimi ninaweza bila wewe, lakini mimi siwezi. Kwa haraka haraka, na ukiwa huyo mtu ulikuwa naye mbali, unaona yani kabisa nyimbo zake zina baraka fulani hivi. Na huyu naye anasema naye hawezi. Lakini uhalisia ulivyo ni kwamba vile vyote Mungu anaviweka kwenye mfumo wa kumnyenyekea ili wanadamu tuendelee kuwa na maisha ya kumnyenyekea mpaka tunaondoka duniani. Anaweza kuruhusu baraka, anaweza kuruhusu neema, anaweza kuruhusu nguvu, ila vyote anavyoruhusu havimwondoi mwanadamu kwenye maisha ya kuendelea kumnyenyekea. Bwana asifiwe. Ukumbuke nimekwambia naendelea na somo gharama ya kuokoka, na hivi ninavyoviongea utakuwa unaviona point au sio point, lakini ni vitu ambavyo unajaribu kuona nini kimepelekea tusiwe na miongoni mwa hatua kubwa za baraka na neema. Amen. Karibu kila jitihada unayokuwa nayo niongeze maombi, anakuwa anakuambia hamna, ulishawahi kuomba, ulishawahi kuomba haikutokea kitu. Lakini ukweli ni kwamba sio kwamba akikutokea kitu, ni wewe shetani na uongo wako ndio ananiambia kutokea kitu, ila kitu kilitokea. Amen. Yaani kwa mfano kama labda ulishawahi kuzama kwenye maombi, shetani always inakuwa kila ukiomba anataka uzame vile, hapo usipozama anakwambia hamna. Yaani maombi ni yale ambayo kama ulivyozama siku ile pale, yale ndio yalikuwa maombi, ila hapa ni kama unapoteza muda. Hamna, sipotezi. Sipotezi. Na nishagundua hiyo ni mbinu ambayo anakuwa anaitumia ili mtu iwe kama ni ameingia kwenye maombi atafute tu lile wingu fulani, asipolikuta haya anaona hamna hapa, ngoja nitakuja siku nyingine. Lakini kimsingi ni kwamba mpaka hiyo siku nyingine aje alikute wingu, ilitakiwa awe na maandalizi, kwa sababu wingu ni kitu kinaandaliwa, ilitakiwa awe na maandalizi ya kulikuta hilo wingu. Amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kumbuka nimekwambia hakuna nidhamu utakayokuwa nayo ambayo moja kwa moja shetani atakuwa anakutazamisha unaenda kwa fulani. Bwana asifiwe. Sijajua sana kwa uelewa wangu na vile vinavyokuwa viko kichwani. Eti mama, nyi wakati mnaomba mlikuwa mnategemea siku moja utakuwa muujiza, yani wewe mwenyewe ulivyokuwa unajiona. Unajua,
Tulikuwa hatujioni chochote zaidi ya kukusanyika tu ibadani.
yani wewe kama wewe kwamba unakuwa unategemea siku, kwa sababu kimsingi ndio hata yule Esther jana nikawa namjibu nikamwambia kuweza wala sisi hatuwezi, si wenyewe. Yani kwa si wenyewe hivi vitu tulivyo si.
Sio hakuna tunachoweza, ila Mungu ameweka mfumo wa kumtegemea. Mwimba tenzi namba 1 anasema daima namwegemea. Ukishakuwa unakiegemea kitu hiki, kikiondoka hiki, wewe tayari utaanguka. Alafu usalama wako wewe ni kuendelea kukiegemea. Ni kile kitu kuwepo na wewe uendelee kukiegemea. Ila kile kitu unachokiegemea kikiondoka, wewe tayari utaanguka. Amen. Hasa mwimba tenzi anasema daima namwegemea, damu ikifanya kazi, nikioga kwa chemchemu itokayo Mwokozi. Daima namwegemea. Kazi ya ibada, kazi ya maombi ni kuegemea, kuonyesha kuna kitu nakitegemea. Sio tu kuonyesha, kule kuomba, kule kufanya ibada ndio kuegemea kwenyewe, ndio kukitegemea kwenyewe. Amen. Ndio kuegemea kwenyewe, ndio kukitegemea kwenyewe. Na kwa bahati nzuri tunao uhakika mmoja kwamba kile tunachokitegemea hakiwezi kuondoka ili sisi tuanguke. Kwa hiyo tukianguka ni sisi kile tunachokiegemea tumepiga hatua kwenda mbali nacho, sio chenyewe ndo kimeondoka. Amen. Yaani sio chenyewe ndo kimeondoka, sisi ndio tumeenda mbali, kwa sababu ukiwa unakiegemea, ni kwa mfano ukiwa unaegemea hapo, ukiwa unategemea hiki kinachoegemea kiko hapa, wakati ulitakiwa uweko hapa ndio ukiegemee. Hapo unapoegemea kile hapa hakipo. Hakipo kwa nini? Umepiga hatua kwenda mbali na kile unachokiegemea. Amen. Lakini tunao uhakika kwamba kile unachokiegemea kipo. Uhakika huo unatupa kufahamu kwamba ikiwa tutakuwa na maisha fulani yenye nidhamu ya aina moja kukiegemea, swala la kuendelea mbele au swala la kuwa salama ni uhakika. Amen. Lakini pia unakuta mwimba tenzi anaimba anasema atujua tu udhaifu, maombi yasikia. Unajua ukweli, yani ukweli ule wa Biblia na maandiko. Wewe jua kwa vipimo vya Mungu, kwa vipimo vya Mungu inawezekana hakuna mtu ambaye sio dhaifu. Hata haya ambayo tunaweza kusema si ni unaomba unajiona umeflow umetiririka, pale Paulo anasema hatujui kuomba, alafu Roho mwenyewe hutusaidia. Roho hutusaidia haina maana wewe hutakiwi kuomba. Roho hutusaidia, sio Roho anaomba mwenyewe, anatusaidia. Kusaidia tumefafanua mara kadhaa. Kwa mfano, kuna mzigo umebeba, umekutana na mtu anakusaidia, ila ule mzigo ni wa kwako wewe. Kama usingebeba angekuwa hana cha kusaidia. Amen. Roho anakusaidia wakati ule unapoomba, yaani kama kiunganishi cha kutafsiri kile, kutafsiri haja ya moyo wako. Lakini ukweli ni kwamba mara nyingi, kwanza hata haja inayokuweko kwenye moyo tukijaribu kuileta kwenye maombi huwa haiwezi kutafsirika. Mara nyingi hata ukiomba, ndio unaweza ukawa, wakati mwingine unaweza ukawa sio ndio ile labda unaomba kama vile mzee alivyokuwa anasema unapiga kelele. Wakati mwingine unaweza ukawa unaomba tu kawaida, ila wewe mwenyewe akili yako inakuwa inakwambia, yani hapa kuomba kile kilichoko moyoni siwezi, yani maneno yenyewe ya kutumia. Lakini wakati mwingine hata kama wewe umezama kwenye vilindi gani, bado yani kuna wakati bado unakuwa unaona ni kama vile moyo una uhitaji fulani ambao vile vyote unavyoongea pale haviwezi kuuwasilisha ule moyo. Amen. Maana ya Roho hutusaidia ni pale tunapoomba, yeye ni kama mtafsiri, anatafsiri. Yeye anatafsiri yale unayoomba. Sasa yeye anatafsiri lugha ya moyo, anatafsiri lugha ya moyo, anatafsiri kilichokusukuma uje uombe, anatafsiri shauku iliyokusukuma uje uombe, anatafsiri dua ili akusukuma uje uombe, ndio anaitafsiri kwamba huyu mtu yuko hapa, yuko hapa kwa masaa haya, yuko hapa, mwili wake unatabika, yuko hapa, kuna kitu moja mbili tatu kimemsukuma aje hapa. Amen. Lakini kwa maneno haya tunaongea, haya maneno wote hatujui kuomba. Kama tutakuwa tunakubaliana na Biblia, hatujui kuomba. Kama hatujui kuomba, kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu tunapokuwepo pale, Roho ndio anatusaidia kutafsiri kile kilichotusukuma kuja pale mahali pa maombi. Bwana asifiwe. Sasa nilichokuwa naongea ni kwamba kwenye lugha ya Biblia, hata kwa mfano uwe unafanyaje, chukulia mfano unafanya nini? Chochote unachojua wewe, iwe ni unahubiri. Kwenye lugha ya Biblia hatujui kuhubiri, ndio maana nikasema nami nitawaletea msaidizi. Amen.
Amen.
Kazi ya huyu msaidizi, utakapoomba atakusaidia, utakapoongea, yani wewe jua, amini au usiamini. Ndio maana kwenye kitabu cha Maombi Machache mzee ameandika, na hata kwenye kitabu cha Bila Maombi Mengi ameandika, kuna mahali kwenye zile baraka amesema maombi mengi ndiyo yanayoweza kufuta hatia ndani ya mtu. Yaani mtu ulimkosea, umemwomba msamaha, ila yule mtu mwenyewe anakuwa haamini amini kama kweli wewe umemwomba msamaha. Aidha anaona huu msamaha, unajua kuna misamaha ya kimitego. Yaani msamaha ambao anakuvuta ili ukijaa akupige zaidi. Yaani kwa hiyo yule mtu sasa anaweza kawa moyoni mwake asa hamna. Kwa ninavyoona huu msamaha hapa nataka anivute mahali alafu nikishaja hapana. Maombi mengi yana uwezo wa kwenda kuthibitisha, sio wewe kwenda kupeleka peleka vizawadi kwa yule mtu, au kwenda kumwomba tena msamaha mara mbili mara tatu, au kwenda kujihakikisha mimi nilikuomba msamaha, kwa nini uniamini? Kwa nini uniamini? Kwa nini una mashaka na mimi? Yaani ni ulishamwomba msamaha mara moja, na yule mtu anakuwa amekujibu kwamba nimekusamehe, ila ndani ya moyo wake, kwa sababu mwanadamu ni Mungu, ndani ya moyo wake kunakuwa kuna mashaka kwamba huyu mtu kweli nimemsamehe, lakini sio mtu wa kuwa naye karibu, kwa sababu ukiwa naye karibu huyu anaweza kukupiga tukio jingine. Maombi mengi yana uwezo sasa, wewe haujaenda kuongea naye tena yule mtu, wewe hujaenda labda kuwa naye karibu, kwa sababu ndio hiyo ambayo inasema wakati mwingine mtu hata kama akikwambia amekusamehe haina maana kwamba labda ndo atakuwa karibu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ule umbali unaweza kuwekwa vile kwa lengo la kuepusha madhara fulani. Maombi mengi yana uwezo sasa wa kwenda kuthibitisha ndani ya moyo yule mtu. Yaani kama wewe sio yeye ndo anaomba, wewe unaomba. Maombi mengi yanaweza kwenda kuthibitisha kwamba yule mtu alikuwa na dhamiri njema. Kama mtu kwa mfano ana mashaka, ana wasiwasi na wewe, hakuelewelewi, maombi mengi unayoomba sio hata kuona unaomba, yaani ana uwezo wa kwenda kuclear yale mashaka kwenye moyo wake automatically. Bwana asifiwe. Naongea nini? Maana yake kwa lugha iliyonyoka, sisi hatuwezi kuomba msamaha,
Amen.
na sio tu kuomba msamaha, na maeneo mengine mengi, hata hivi kuhubiri, hivi ninavyohubiri naweza nikaacha utata yani kwenye maneno kichwani mwako au vichwani mwa watu, utata ni mwingi tu. Kwa sisi kama sisi hatuwezi chochote bila msaada ambao sisi mara nyingi huwa hatusemi kuwa ndio Roho, lakini ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Yeye kazi yake hivi tunavyoongea, yeye anasaidia kufafanua, iwe ni hapa, iwe ni baada ya hapa. Ndio maana unaweza kukuta kuna kitu kimeongelewa hapa, Hujakielewa, umetoka, sio umerudi kwenye maombi, kule kule uliko unashangaa unaanza kukielewa, sio tu kwa sababu wewe labda umeomba au wewe una utulivu. Kazi ya maombi mengi aliyoomba yule aliyekuwa na ubiri, kazi yake ni kwenda kufafanua, iwe ni siku ile au siku nyingine, lakini yale maombi mengi yana kazi ya kufafanua, kufafanua lile ambalo lilikuwa limebaki na utata, kufafanua maana yake ilikuwa ni nini. Bwana sio. Sasa narudi hapa kusema kwamba kimsingi kitu nilichokuwa nakifafanua hapa nilikuwa nafafanua hoja ya sisi hatuwezi. Amen. Kimsingi sisi tukiwa kama hivi tulivyo sisi na hali hizi tulizonazo, mwanadamu yeyote aliyo duniani hawezi, yaani hawezi chochote peke yake. Amen. Kwa hiyo kazi ya maombi, nikwambia maombi ni kujinyenyekesha, ni kuonyesha ninamhitaji Mungu, ni kuonyesha peke yangu siwezi. Amen. Ni unyenyekevu wa kuonyesha mimi ni dhaifu. Ndio maana mzee anasema kwamba wewe ambaye unasema unaumwa huwezi kwenda kuomba, ila unaweza kwenda, wewe ni jeuri na utakula jeuri yako. Hiyo lugha ya jeuri manake ni umeshindwa kujinyenyekesha, umeshindwa kuwa dhaifu, kuwa mnyonge. Amen. Tusome kitabu cha Bila Maombi Mengi hapa, ukurasa wa ngapi hapa? 68 itakuwa 68, 67. Ukurasa wa 67 kitabu cha Bila Maombi Mengi, utahangaika sana duniani. Anasemaje?
Tasoma kitabu kilichoandikwa Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, ukurasa wa 67 sura ya 9, kichwa kinachosema ni wakati gani hasa ufaao kuomba?
Ndio. Naam.
Kutokujua hasa ni
Achana hiyo, soma hiyo aya ya 3.
aya ya 3 anasema, kwa maandiko haya twafahamu kuwa muda ufaao kuomba si ule wa saa 6 hadi saa 9 usiku, kwa sababu ya yule mtu aliyetudanganya kuwa eti huo ndio muda ambao wachawi au mapepo yanafanya kazi ya kutesa watu au kuwa watu mahospitalini.
Si ule wa saa 6. Ndio. Ndio.
Usiendelee tena na elimu hiyo dhaifu kwa kuomba ili upambane na huyo aliyeitwa Shetani.
Ndio. Ndio.
Kwanza fahamu kuwa hatuombi ili tupambane na Shetani,
Kwanza fahamu kuwa hatuombi ili tupambane na shetani,
bali tujinyenyekeshe kwa Mungu wetu.
bali ili tujinyenyekeshe kwa Mungu wetu.
Na Shetani twamkemea tunapopata jeuri kwa sababu ya kuwa na nguvu tulizozipata kwa Mungu, kwa sababu ya kule kujinyenyekesha kwetu.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini pia fahamu kuwa
Lakini pia fahamu kuwa
Shetani anafanya kazi kila wakati, na ndio maana Yesu hakusema kaeni ndani yangu mchana na usiku mtoke kupambana na Shetani, au kaeni ndani yangu usiku kwa hayo maombi yenu, kwa kuwa ndio wakati
kila wakati ndio wakati.
tunapaswa kuomba kila tunapopata nafasi.
Hujamalizia kwa kuwa ndio wakati.
Kwa kuwa ndio wakati Shetani anawajilia. Acha upotovu huo.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna kitu hapa nitaka uelewe kwamba kuomba ni kujinyenyekesha, ni kutafuta ubabe, ni kujinyenyekesha ili kutafuta ubabe. Lakini okay, hapa ametolea mfano wa wale waliotudanganya shetani anafanya kazi usiku. Wewe jua wanaofundisha maombi omba saa 8 hadi saa 11 ni wengi sana. Ni wengi sana, na wanakwambia maombi ya huo muda ndio anafanya kazi.
Hata kama hawatakwambia shetani, lakini wanakwambia maombi ya muda ndio yanafanya kazi. Ila kuna kitu kikubwa hapa kinaongelewa. Maombi, hatuombi ili tupambane na shetani, tunaomba ili kujinyenyekesha. Na shetani twamkemea tukishakuwa wababe, yani tukishakuwa na nguvu zitokanazo na kujinyenyekesha. Unyenyekevu ambao tunakuwa nao saa ya kuomba, kuacha mambo, ratiba, vitu vilivyokuwa vinaonekana vya maana, kuwepo mahali pa maombi, au hata kama sio kanisani, hata kama ni nyumbani kwako, umejitenga, umeacha kazi, au kama ni kufunga, umeacha chakula, umetafuta wakati ambao utaongea na Mungu. Kimsingi Mungu mwenyewe yupo, hata kama hatumsikii kwa sababu ya umbali tulioko na mambo mengine mengi. Lakini ule unyenyekevu wa kuacha mambo yako ni ishara kwamba yale mambo umeona hayana msaada. Amen. Unajua Daudi anaposema anataja magari. Ngoja nilione hilo andiko. Sijui kama nitaliona hapo kwenye Zaburi, sababu nilitaka kulifanisha na andiko moja la kwenye Kutoka 20, lakini nataka kwanza nilione hilo la kwenye Zaburi. Hawa wanataja magari, hawa wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyepesi ambayo tunatakiwa kuelewa ni kwamba magari na farasi ambazo anasema hawa wanataja magari ni vitu ambavyo watu wanavitumia kwenye vita. Bwana asifiwe. Wanavitumia kama sehemu ya silaha za vita. Kwa hiyo kuingia kwenye kundi la hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, ni watu wanataja vitu wanaovitegemea. Amen. Lakini Daudi anaposema sisi tunalitaja jina la Bwana, maana yake saa au wakati wa vita kuna vitu ambavyo watu huwa wanavitegemea, watu wanaviegemea, ila sisi hatuvitegemei hivyo, tunalitegemea jina la Bwana. Yesu asifiwe. Ngoja nisome kwanza hii Kumbukumbu la Torati 20:1. Kumbukumbu la Torati 20:1. Anasemaje? Kumbukumbu la Torati 20:1.
Kumbukumbu la Torati 20:1 anasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
Anasemaje? Ndio. Usiwaogope.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Ndio. Naam. Unaona hapa Mungu anavyowaambia wana wa Israeli, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, manake hivyo ni vitu adui zako wanavitegemea. Amen. Utawakuta wana farasi, wana magari na wako wengi, wanavitegemea kwa ushindi. Lakini mimi nikiwa pamoja na wewe usiwaogope. Zaburi ya 27 hiyo. Anasemaje? Zaburi ya 27. Anasemaje?
Zaburi 27 anasema, hawa wanataja magari, na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Ndio. Naam. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba kutaja magari, kutaja farasi ni vitu Watu wanavitegemea kwa ajili ya ushindi wa vita zao au vita yao. Amen. Ndio maana Bwana akaniambia utakapotoka kwenda kupigana na adui zako na utakapoona farasi na magari, yani hivyo ni vifaa vya vita. Kwa hiyo na wewe kutaja jina la Bwana, jina la Bwana ni kifaa chako cha vita, ni nguvu zako, ni ubabe wako. Amen. Ni kitu kinakutengenezea ubabe wa wewe kushinda. Ni kitu kinakutengenezea ufahamu imara wewe kushinda. Ni kitu kinakutengenezea, sio yani, sio unanielewa hapa ninachokuwa nakiongea. Sio Bwana mwenyewe sio anakutokea kwa maajabu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Manake jina la Bwana tunavyolitaja, hiyo ni silaha. Wao vitu wanavyojivunia, ushindi wao, ubabe wao ni farasi walizonazo, ni magari walionayo. Sisi tunavyotaja jina la Bwana, kulitaja ule ndio baba yetu. Ngoja nisome hapa katika Zaburi nyingine hapa. Daudi maisha yake huwa anayapenda sana. Zaburi ya ngapi hapa? Kuna Zaburi moja hapa huwa ni nzuri sana ukiisoma. Ni Zaburi nitaiona tu hapa. Kwa hiyo anapenda kusoma sana. Zaburi ya 118. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza. Kulitaja, anasema mimi talitaja jina la Bwana. Anasema Zaburi ya 118 mstari wa kwanza.
Zaburi 118 mstari wa kwanza anasema, Haleluya.
Anasemaje? Ndio.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Naam.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa.
Ndio.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Ndio.
Mlango wa Haruni na waseme sasa.
Ndio.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Ndio.
Wamchao Bwana na waseme sasa.
Ndio.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
5 nasemaje?
Katika shida yangu nalimwita Bwana.
Katika shida yangu nalifanyaje?
Nalimwita Bwana.
Katika shida yangu nalifanyaje?
Nalimwita Bwana.
Nalimwita, manake Bwana ni ushindi wangu. Ndio nasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, mimi nalitaja. Sio katika shida yangu nalinungunika, Bwana akaniona nilivyonungunika. Nalimwita. Ndio maana nimekwambia silaha pale ni kulitaja, ni kulitaja. Katika shida yangu nalimwita Bwana, alafu ikawaje?
Bwana akanijibu.
Bwana akanijibu. Baada ya kuwa nimemwita Bwana akanijibu,
akaniweka panapo nafasi.
Ndio.
Bwana yu upande wangu.
Bwana yuko upande wangu, Sitaogopa.
sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini?
Bwana yuko upande wangu.
Bwana yuko upande wangu, Msaidizi wangu.
msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona.
Nitawaona wanaonichukia Nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
wameshindwa.
Lakini anavyosema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Uelewe hii lugha hapa, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Hapa hasemi kwa sababu Bwana yuko upande wangu, ikitokea shida nitakuwa tu nimetulia mahali, Bwana yuko upande. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, lakini katika shida yangu nalimuita Bwana, halafu Bwana akanijibu. Kwa ni anafahamu yuko upande wake, ila katika shida anamuita. Yesu asifiwe. Sio anafahamu yuko upande wake, katika shida ana relax tu kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Ni yuko upande wake, ila mahali ambapo watu hutegemea ushindi utokanao na vitu fulani, yeye Bwana anamuita pale, anamuita pale, anamuita pale. Ushindi wake unatokana na kumuita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasemaje mstari wa 8? Mstari wa 8 anasemaje? Anasemaje hapo? Tusome mstari wa 8. Anasemaje?
Zaburi ya 118 mstari wa 8 sasa.
Anasemaje?
Ni heri kumkimbilia Bwana.
Ni heri kumkimbilia Bwana
kuliko kuwatumainia wanadamu.
Ndio.
Ni heri kumkimbilia Bwana.
Kumkimbilia Bwana
kuliko kuwatumainia wakuu.
Jina la Bwana libarikiwe. Endelea 14.
14 anasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana asifiwe. Yaani kitu ambacho ukiendelea hapa hii 15 anasema sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Lakini yani kitu ambacho nataka nikujulisha hapa ni kwamba tukisema Bwana ni nguvu zetu, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni ushindi wangu. Unajua nilikuwa hata siku hiyo nahubiri kule Chanika nikasema kuna maandiko watu wanayatumia. Watu wanayatumia. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Unasemaje ni mchungaji wako? Una maisha gani ya kusema yeye ni mchungaji wako? Ukumbuke Yesu anasema kondoo wangu waijua sauti yangu nao unifuata. Manake ukiwa unaishi kama kambuzi, wewe Bwana sio mchungaji wako, wala sauti yake huijui wala huifuati. Sasa si mtakuwa mnanielewa ninachokuwa naongea au ninachokuwa, sio vitu vya akili ya juu, ni vitu vya kawaida. Ila yani Bwana ni mchungaji wangu, ni kwa kiwango gani wewe? Sababu ukisema mchungaji, kondoo na mbuzi ni tofauti. Mbuzi wanakuwa na kondoo, ukitangulia hivi mbele wote wanafuata mstari mmoja. Yaani mstari mmoja. Vile unavyoenda ukikata kona na wao wanakata. Hawana usumbufu kwenda kula mahindi. Si unaelewa? Ndio maana nilikuta mahali Facebook jamaa mmoja kulikuwa kuna moto katikati. Sasa alikuwa na kundi kubwa la kondoo, akaenda nalo pale kwenye moto. Akazunguka mzunguko mmoja hivi. Alipozunguka wale kondoo si wakaanza kumfuata. Baadaye akatoka akaenda.